Yes, leo napiga story hapa na Mchome Mapovu, tunazungumza vile ambavyo anaona dirisha la usajili lilivyo, vyuma vikianza kushushwa kwa watani wake Young Africans, lakini pia Simba Sports Club tukiona upande wao benchi la ufundi wakiendelea kuboresha. Tukipiga story hapa, basi pia maoni yako ya msingi sana, chia maoni yako hapo chini. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa AP Classic, udhamini mnene tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Mchome Mapovu, shwari kaka?
Bana, alhamdulillah. Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Sijui wewe utokako.
Mimi niko vizuri, mwaka naona watamatika.
Mwaka unaisha.
Malengo umetimiza Mchome Mapovu?
Malengo ni yale yale. Malengo ni yale yale, tunaendelea tulipoishia. Haina kufeli. Unajua mwanangu, unaweza kaa mwaka huu umeshindwa kutimiza malengo, usikate tamaa. Anzia pale pale ulipoishia. Endelea, huenda 2026 ikawa ni zamu yako ya kutoboa. Mimi naendelea nilipoishia, Babu Ali.
Mchome bwana, jana watani zenu Young Africans wametambulisha chuma kipya kabisa, dirisha dogo, mchezaji kutoka TRA ambaye zamani ikiitwa Tabora United, anaitwa Emmanuel Mwanengo. Kwako umeupokea kama usajili wa aina gani kwa watani zenu?
Kwanza niwapongeze Young Africans, ni usajili mzuri. Unajua ili uweze kupata mchezaji bora kwanza unadili na umri wake. Emmanuel Mwanengo ni mdogo wangu, kazaliwa 2003. Unaelewa? Kwa umri wake ni miaka 22. Kiafrika ndo umri sahihi wa mchezaji kucheza mpira. Umri sahihi. Kwa sababu naweza nikatoa mfano kipindi Mzize ana miaka 19, unaona mambo alikuwa anafanya uwanjani. Alivyoongezeka kidogo kufika kwenye umri wa kuanzia miaka 20, unaona balaa lake. Hadi dunia ikawa inamtaka Clement Mzize. Kwa hiyo Emmanuel Mwanengo yuko kwenye umri wa kucheza mpira. Hiyo moja. Mbili, Yanga wametatua tatizo la ushirikina, yani kuwa na mchezaji anayelogwa logwa. Emmanuel Mwanengo bwana ametoka Sumbawanga. Nyumba mganga, nyumba mchawi.
Imebaki jina tu.
Nini? Yaani ule pale mdogo wangu kabla ya kutua Yanga, yani inawezekana ashafanywa balaa moja hatari kwa logeki. Kwa hiyo unaona kichwa kinamkuta Dube, akienda timu ya taifa anafunga, akija Tanzania anashindwa kufunga kutokana na ushirikina, mambo ya kulogana logana. Kwa miongoni mwa vitu Yanga walivyoperform kwenye hilo ni kusajili mchezaji anayetoka Sumbawanga. Kwanza salute. Alafu kitu cha pili, Emmanuel Mwanengo ana nidhamu. Unajua ili dirisha la usajili chama letu la Simba liko lina pressure ya usajili kwa sababu baadhi ya wachezaji tulionao nidhamu yake ndogo, wanatukosti. Mfano nani huyu Alassane Kante. Nidhamu yake mbovu, kapigwa red card CAF Champions League, kaja kwenye ligi kafungiwa michezo mitano. Ile ni nidhamu mbovu. Kwa hiyo Emmanuel Mwanengo ana nidhamu bora kabisa. Nidhamu bora, na pia anacheza nafasi nyingi uwanjani. Anaweza akacheza kama winga, akacheza kama central midfielder, akacheza kama forward. Yaani ni venye wewe tu unamtumia. Afu pili ana nguvu, ana maarifa. Kwa ukiwa na mchezaji kama huyo, na kama unavyoona Yanga, tatizo lao lilikuwa ni pale mbele. Na ukimwangalia bwana mdogo anaweza akacheza namba 10, akacheza namba 8, akacheza namba 6, namba 9. Namba 9. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anaenda kukichafua pale mbele. Kwa hiyo Yanga wamefanya usajili bora.
Watani zenu bwana hapa wamechukua mtu kweli.
Emmanuel Mwanengo mtu kweli kweli. Yaani ule ukiwa naye pale mbele unakuwa na confidence kwa sababu Yanga wanachokifanya ni kwenda kuboresha. Sio kutengeneza, kuboresha. Kwamba wapo washambuliaji, yupo Clement Mzize anarudi, yupo Prince Dube. Haya, unamwona huyu nani huyu mkongomani forward wao mrefu.
Andy Boyeli.
Andy Boyeli bado yupo, hajampa thank you. Anaongezeka na yule. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli wameendelea kuboresha katika sehemu yao ya ushambuliaji.
Lakini Mchome, kinachoonekana Mwanengo amefurahi sana kujiunga na Young Africans. Kitu kikubwa, changamoto ambazo anaenda kuziface pale. Kuna vita kubwa sana ya namba, lakini pia tunaona wachezaji ambao wako pale Young Africans wakina Clement Mzize, kuna Andy Boyeli umemzungumzia hapo, kuna Prince Mpumelelo Dube unamuona akiweza kupambania namba ndani ya Young Africans.
Emmanuel Mwanengo bana ni mchezaji mzuri mkubwa. Sema watu tulikuwa tumjui. Ukimfuatilia utakutana ametoka nje ndo kaja Tabora.
Yani historia yake ya mpira imeanzia nje, utaambiwa amechezea sio katika nchi ya Tajikistan. Lazima wewe umeshiba. Tajikistan. Hiyo nchi ina hatari. Kwa kacheza kwanza kule. Kama uzoefu kaupatia kule. Alafu kaja Tabora kakichafua. Umeelewa vizuri? Haya, anakuja kutua Young Africans. Pressure ipo. Lakini kikubwa ni kujituma. Unajua Yanga ni waumini sana kwenye kujituma. Wachezaji wengi wanaotoka huko vilabu vidogo wakiendaga timu kubwa waga wana relax. Sasa ukirelax unakutana na wachezaji ambao wanaocheza kwa talent. Kwa mfano akina Pacome Zouzoua. Yaani Pacome anza kukaa bench hata mwezi mzima, ukimweka pale anapiga kwa sababu ile ni talent yake. Kwa wale waje pale wakajituma utapata namba. Yaani unacheza unajituma. Nakupa mfano mdogo. Huu nani Morris Abraham ni mzawa. Kaja pale Simba kajituma kapewa namba. Yaani yule ana namba ya uhakika. Ni mpango tu wa mwalimu kwamba leo ataanza huyu, kesho ataanza yule, lakini yule bwana mdogo ana namba ya uhakika.
Na Mchome, kinachoonekana watu wengi hasa sisi wa Tanzania tunachukulia poa sana sajili kama hizi za ndani. Tumeona haijawa sajili kubwa ya kutikisa.
Ni kutokana na hawa wachezaji wa ndani wanachokifanya baada ya kusajiliwa. Unajua wachezaji wa ndani wamekuwa na relax sana. Wana relax sana, especially wachezaji wanaotoka timu ndogo kwenda kubwa. Wa timu kubwa kwenda timu ndogo waga wanajituma kwa sababu anatamani arudi alikotoka. Lakini hawa wa timu ndogo kwenda timu kubwa waga wana relax. Kwa hiyo usajili wao unashindwa kutikisa kwa sababu hizo, wana relax sana. Yaani ni kweli unaweza kutoka ni mchezaji mzuri, lakini ukifika pale uka relax zako. Ukisha relax tayari shughuli imeisha. Hivi vilabu wanaga muda wa kumvumilia mchezaji. Tumekupa udeliver tulichokitaka, umefeli, tunakuweka pembeni, tunachukua mwingine au tunakutoa kwa mkopo. Hizo ni issue za kawaida sana. Kwa hiyo bwana mdogo Emmanuel Mwanengo, jitahidi sana ukapambanie nafasi yako. Mimi naamini kwenye kipaji chako. Hilo ni baraka ya Mungu alokupa, na injinia amekupa nafasi. Ina maana hadi injinia anakusajili, amekukubali na ameamini kwenye kiwango chako. Kwa hiyo kafanye kilichokupeleka. Dar es Salaam, especially ukicheza hivi vilabu vikubwa, kuna mambo mengi sana. Nikisema kuna mambo mengi Kuna unaweza kukutana na wanawake ambaye Babu Ali anatoa sauti, mko wawili mfano wanaume, wa pembeni yako asikii.
Mambo ni mengi.
Anakuongelesha wewe tu. Hivyo vyuma hivyo, yani pisi imenyoka alafu inakuongelesha.
Changamoto za vilabu vikubwa ukicheza.
Ndio hizo. Kwamba unaenda kukutana na watu ambao hujawahi kukutana nao kwenye maisha yako. Na wanakukubali afu free, no problem. Sasa shida inakuja hapo, hivi vilabu vina washabiki wengi. Yaani anaweza katokea tu labda shabiki amekukubali, mrembo, cute nini, anakutunuku. Ukiangalia chuma imesimama. Hapo ndo unapoanza kushindana na shetani. Kwa ukiweza kumshinda shetani, umelinda kiwango chako. Kwa hiyo mimi ni mshauri bwana mdogo Emmanuel Mwanengo, uko kwenye klabu kubwa. Klabu yenye future. Ina maana wewe ukicheza Yanga leo hii kwenda Wydad, kwenda nchi za Kiarabu sio story tena. Kikubwa ukijituma, unaweza kutumia Yanga kama njia panda mafanikio yako. Ukikaza mwanangu, unatoboa. Hawa wa sauti ya kwanza, wewe wakazie tu, unatoboa. Yaani ukiweza kupambana na hii misukosuko ya wanawake Dar es Salaam, maisha ni mepesi sana.
Mchome, kitu ambacho tunakiona kwenye tetesi hivi sasa, kuna baadhi ya wachezaji pale Young Africans wataenda kutolewa kwa mkopo. Nimeona pia taarifa ya mchambuzi Hans Rafael akizungumzia Musa Balla Conte, mchezaji ambaye aliimbwa sana na mashabiki wa Young Africans. Pia Mchome ulisikia vile ambavyo mwimba. Pengine hata yeye Mchome uliongelea hili ni balaa jipya, lakini tunaona hivi sasa inasemekana anapelekwa Singida Black Stars kwa mkopo. Labda tunaweza kusema hizi sajili zimefeli.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Zile sajili hazijafeli kwa sababu wale wachezaji kama wangefeli wasingetolewa kwa mkopo, wangepewa thank you. Yaani mchezaji ukisajiliwa kwenye klabu, ukitolewa kwa mkopo, maana klabu bado inakuhitaji. Ukiona unapewa thank you, maana klabu hakuhitaji. Kama wale akina Musa Balla Conte, akina Celestine Ecua na huyu Momo Doumbia, nimeona taarifa zao. Kama wangekuwa hawahitajiki moja kwa moja, wangepewa tu thank you, wakavunja mikataba wakaondoka. Lakini kwa sababu wanatolewa kwa mkopo, ina maana bado klabu imeona kwamba mazingira wameshindwa kukopi. Unajua unaweza ukasajiliwa mchezaji alafu ukashindwa kukopi mazingira, na kutokana na kasi ya klabu ukashindwa kuendana nayo. Kwa hiyo anakupa muda. Bana sikiliza. Nenda pale. Kakopi kwanza mazingira. Ukiwa fresh utarudi, ndio maana ya mkopo. Ukifeli wasalimie. Kwa malengo ya Yanga kuwapeleka Singida, kwanza wamewapeleka kwenye klabu ambayo haina pressure.
Umeelewa vizuri?
Wakarelax.
Wakarelax, wakaperform, wakakopi mazingira, kwa sababu huku pressure inakutoa mchezoni unajua. Pressure za Simba na Yanga sio masiala. Kwa hiyo pressure ya Yanga ya mashabiki, pressure za wachambuzi, wameona isiwe shida. Kama itakuwa ni kweli, wameenda kule kwenye timu ambayo haina pressure, wakarelease walichonacho, wakikopi mazingira ya Bongo, watarudi wataingia kwenye mfumo. Nadhani itakuwa ni swap deal. Wale kwenda kule, kuna wakule watakuja huku.
Unavyoona kwa hapo Young Africans itakuwa na maingizo mapya mengi sana dirisha hili.
Lazima. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Yanga malengo yao inabidi yaendane na wachezaji walionao. Ukiwa na malengo makubwa alafu wachezaji wakashindwa kuendana na malengo, ndio unaona hizi swap deal zinakuwa nyingi, thank you zinakuwa nyingi, hadi upate mtu sahihi ambaye ataendana na malengo yako. Na kwenye maisha mwanangu, kwanza moja sio shida. Kikubwa tu uwe na focus kwamba mimi nimejiwekea malengo haya, huyu ameshindwa kuendana na malengo, njoo wewe, wewe toka, ukiendana na malengo yangu utarudi. Simple and clear. Kwa watu wakifanya Yanga, salute. Wanaenda Singida. Si ndio? Nadhani kutoka Singida watakuja Yanga. Waliokopi mazingira na kuendana na malengo ya klabu watarudi tu hapa watakichafua. Nimesikia sikia Maarufu Chakei na Kamara Damaro, Damaro Kamara. Wachezaji wazuri sana. Namba 6 ile ikisimama pale, balaa zito. Kwa sababu ukiangalia Damaro Kamara tayari namba yake ashaichukua Khalid Aucho, yuko na yeye. Sasa usikuwa na viungo namba 6 wawili wanakucheza kaliba moja. Yaani wote wanafanana kiuchezaji na kwa ngumu kuwa manage. Haiwezekani, kwa lazima we mmoja na mwingine hivyo. Fahali wawili wakae zizi moja.
MCHOME Mapovu, hivyo ndivyo ambavyo leo tumeweza kuongea naye vitu vingi sana kwenye upande wa soka Young Africans Simba Sports Club. Maoni yako ya msingi sana tuachie hapo chini, na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Punguzo la bei, ofa kabambe msimu huu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya kwa wateja wetu wote kwenye saluni zetu zote. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni tuko wazi kuanzia time ya saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Kibada shule pale mkabala wa shule ya msingi Kibada, fika pale upate ofa yako siku ya leo, au pia unaweza kufika pale Tuangoma kwa Sako pale maeneo ya Tuangoma. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, bei nafuu kabisa, lakini watoka kishua, yani kama umenyoa kwa gharama kubwa, kumbe ni buku 2 za Kitanzania. Alafu masuala mengine kama kuosha bure kabisa. Wale ambao wanahitaji huduma kama kupaka black, wanapaka wave, ambao wanapenda fashion kama za bleach, karibu sana siku ya leo. Wanaopenda kuzingatia mionekano yao ya ngozi, kufanya scrub, tuna scrub za aina zote, kufanya pedicure, manicure, facial steamer zote zinapatikana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.